News nikiwa katika kaunti ya Machakos.
Mwaniaji wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto sasa anadai kuwa masharti ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga kwa tume ya IEBC ni msingi wa kukataa kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu. Akizungumza alipoongoza kampeni za muungano huo katika kaunti na maeneo ya Kapsabet, Busia na Bungoma, Ruto aidha amesema hatua ya Odinga kususia mdahalo wa urais ni dharau kwa Wakenya. Viongozi wenza wa muungano huo Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya kwa upande wao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kipindi cha mpito chenye amani. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Kapsabet katika kaunti ya Nandi, Busia na kisha baadaye uga wa Posta katika kaunti ya Bungoma ndiko muungano wa Kenya Kwanza ulikopeleka kampeni zao kipindi hiki cha lala salama.
Vijana wa Busia,
Nahodha wao William Ruto akimtupia vijembe mpinzani wake Raila Odinga akidai matakwa yake kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC ni msingi wa kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu.
si ndio huyo ameanza tena lukumba lukumba, ako na shida na IEBC, mara anasema ako na shida na sijui Chebukati, mara anasema ako na shida na register. So unajua ameanza ile story yake tena, anataka kukataa matokeo ya uchaguzi kwa sababu ameona kura haitoshi.
Madai ya Ruto yanawadia wakati ambapo tume ya IEBC imeshughulikia matakwa ya Odinga kuhusu dhamira ya IEBC kuchapisha mara mbili vijitabu vya nakala za fomu za 34A na kukubali kufutilia mbali kijitabu cha pili.
Uziwa madharau.
Mdahalo wa urais wa Jumanne aliosusia Odinga kwa misingi ya kutilia shaka maadili ya Ruto. Ruto anasema ni kijisababu tu na ni ishara ya dharau kwa Wakenya.
Watu milioni 30 wa Kenya walikuwa wanatungojea kwa hiyo debate. Hata kama uko na shida na mimi na wale milioni 30 walikuwa wanatungojea kutusikiza, uko na shida gani na wao? Si ni madharau? Si ni madharau?
Kenya Kwanza aidha wamedai mikutano ya kiusalama inayoendeshwa na katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho ni kifumba macho tu. Aidha wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha usalama na amani wakati wa mpito.
Sisi tunaambia Uhuru, we want a smooth and peaceful transition from your leadership to the leadership of William Samoei Ruto.
Wewe jipange polepole, wachana na IEBC ifanye kazi yake. Tarehe 9 ufunge virako uende Gatundu, tukipeleka mzee wa kitendawili Bondo.
Ruto akiwa makini kumega kutoka kapu la Odinga hasazi lolote, kwani kaunti ya Busia ni mojawapo ya maeneo yanayoorodheshwa kuwa ngome ya Odinga kisiasa na kuahidi kuwekeza shilingi bilioni 200 katika sekta ya uzalishaji ili kutengeneza nafasi za ajira na kuimarisha uchumi. Muungano wa Kenya Kwanza unasisitiza kizingiti kilichoko kwenye safari ya kuafikia uchaguzi wenye uwazi ni Rais Uhuru Kenyatta, huku wakimtaka kukoma kuingilia uchaguzi wa mwaka huu, huku wakitoa hakikisho kuwa wana uhakika wataafikia ushindi katika raundi ya kwanza. Alan Ochanda, KTN News.
Mwaniaji urais wa chama cha Agano Mwaure Waihiga.